Katika mambo ambayo Allah Azza wa Jalla ameyaharamisha cha Qur'an kitakatifu, kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ulimi wake akayakataza na kuyatahadharisha, bali Mtume wa Allah ametaja laana, laana Allah al-khamra wa ba'i'aha wa 'asiraha wa mu'tasaraha wa muwakilaha. Kila walani watu 10 katika pombe, yule ambaye mwenye kuuza, mwenye kununua, akila thamani, mwenye kula thamani yake, hamilaha, mwenye kubeba, wal mahmulat ilay, na kile chenye kutumika katika kubebea ile pombe. Masikitiko ni kuona baadhi ya vijana wa Kiislamu, baadhi ya wazee wa Kiislamu, chumo lao lipo katika mambo haya ya haramu. Ima mtu anashiriki katika sehemu moja au nyingine katika mambo ya pombe, ima mtu biashara zake ni za haramu, madawa ya kulevya, au mtu anauza bangi katika jamii ya Kiislamu. Wallahi, vijana wa Kiislamu ambao ni mujahidun, vijana wa kusimamisha dini ya Allah, vijana wa kuoa, vijana wa kufanya kazi, wamekaa maskani, madenda yanawatoka, hawana future yoyote katika maisha yao kwa kule mambo ya mapombe, mambo ya madawa, mambo ya mabangi, na pengine malezi ya mzazi wake ndio anamsukuma huko. Baba anavuta sigara, akitaka kuwasha sigara yuko mbali, anamwambia mtoto wake chukua sigara. Au mzazi hana malezi ya kumchunguza mtoto wake nani na nani anakaa naye, au stress ambazo zipo katika maisha ya baadhi ya watu zinawafanya watu watoke wende katika sehemu za mbali. Mtu anakaa na marafiki wahuni, marafiki wabaya, wavuta bangi. Mtoto yule wa Kiislamu anayetegemewa na wazazi wake, pengine wazazi wamemsomesha toka mdogo mpaka mkubwa, wakatoa pesa zao, wakagharamika katika maisha yao. Asbaha rajul la yastati'u fi'la shay, mtu anapambazuka, hawezi kutenda chochote, hawezi kuoa, hawezi kufanya kazi, ukimpa pesa ataiharibu katika mihaddarat.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل بفعل ما أمر الله به واجتناب ما نهى عنه وزجر. Nakusieni katika jambo la kumcha Allah azza wa jalla kwa kuyafanya yale yote ambayo Allah azza wa jalla ameamrisha na kujiepusha na yote ambayo Allah azza wa jalla amegombeza na akakataza. Yaqulu Allah azza wa jalla: ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali ash-shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين. Anasema Allah azza wa jalla, enyi ambao mloamini, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam, hakika pombe na makamari na kuabudia asiyekuwa Allah na kupiga ramli, vyote alivyovitaja Allah azza wa jalla, anasema rijsun min amali shaitan, hivi vyote ni najis katika matendo ya shaitani. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun, basi jiepusheni ili mpate kufaulu. Inma yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al'adawata walbaghdha, shaitani anataka kuweka baina yenu uadui na chuki, fil khamri wal maisir, katika pombe na mambo ya kamari. Wayasuddakum an dhikrillah wa anis salah, akuzuieni katika jambo la kusali na kumtaja Allah azza wa jalla. Fahal antum muntahun, je, ninyi ni wenye kukoma kuyaacha mambo haya? Wa atii'u Allah wa atii'u ar-rasula wahdharu, mtiini Allah na mtiini mtume na kuweni na tahadhari. Fa in tawallaytum, mkikengeuka mkaacha maagizo ya Mola wenu, fa innama ala rasulina albalaghul mubin, kilichopo juu ya mitume wetu ni ufikishaji ulio wazi. Yadhummu ta'ala hadhihi alashya alqabiha wa yukhbiru annaha min amali ash-shaytan wa annaha rijsun. Anasema Sheikh Nasir as-Sa'di, Allah anataja vibaya na kukemea vitu hivi vilivyotajwa, na anasema kutoa habari ya kwamba ni katika matendo ya mashaitani na kwamba vitu hivyo ni najis, wa annaha riksun ay najisun, na kwamba vitu hivyo ni najis. Fajtanibuhu ay utrukuhu, viacheni vitu hivyo, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Huenda mkifanya hayo mtafaulu. La'allakum tuflihun. Fa innal falaha la yatimu illa bitarki ma harrama Allahu azza wa jalla, khususan hadhihi alfawahish almadhkura, kwa sababu jambo la kufaulu katika huu ulimwengu la yatimu illa bitarki ma harrama Allah, halitimii jambo hili isipokuwa kuyaacha yale aliyoyaharamisha Allah azza wa jalla, hususan hadhihi alfawahish almadhkura, hasa haya machafu yaliyotajwa katika aya hii. Katika haya yaliyotajwa ndani ya aya hii, alkhamru wa huwa kullu ma khamara alaqla ay ghattahu bisukrihi, na ni kila ile ambayo yenye kuifunika akili ikawa imefunikwa akili kwa kule kulewa kwake mwanadamu. Ikhwata al-iman, laqad wahaba Allahu azza wa jalla al-insana al-aqla, kwa hakika Allah azza wa jalla amemtunuku mwanadamu, amempa akili, wa mayyaza bihi bainahu wa baina al-hayawanat, na Allah akamtofautisha kwa hii akili mwanadamu baina yake yeye na baina ya wanyama, kwa sababu wanyama sio mukallafun, hawana taklifi. Kwa kukosa akili wameitwa bahima, ni wanyama hawana akili. Lakini Allah azza wa jalla katika ikramu kubwa aliyompa mwanadamu katika hii dunia nimempa akili. Akili ikawa ni sababu ya kupewa sheria, akili ni sababu ya kupewa ukhalifa, akili ni sababu ya kupewa majukumu. Kwa hiyo katika ufisadi mkubwa ndani ya ardhi hii, katika neema ambazo Allah amemtunuku nazo mwanadamu, ni kuiharibu akili yake, ni kuichafua akili yake, akaipoteza neema hii. Na miongoni mwa namna kubwa zilizoenea leo katika ulimwengu za kupoteza neema hii ya akili ni kutumia alkhamru walmukhaddarat walidman, watu kutumia mihadarati na mapombe na mambo ya mchanganyiko wa hayo, ikawa jamii ina masikitiko juu ya hali ya vijana na wazee baadhi yao walioingia katika jambo hili la hatari la kuziharibu akili zao, la kumtoa mwanadamu katika akili iliyokuwa salama, la kumtoa katika ubinadamu wake, la kumtoa katika hali ya uzima wake, akajiingiza mwenyewe kwa matumizi yake ya madawa ya kulevya, ya mapombe, ya mabangi na mambo ya mihadarati yote katika Jambo la haram. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu wardah anasema, ma askara kathiruhu faqaliluhu haram, chenye kulewesha kingi chake na kidogo chake ni haram. Kadhalika katika hadithi ya Aisha radhiyallahu anha wardaha anasema, kullu muskirin haram, kila chenye kulewesha ni haram, iwe kubari, iwe bangi, iwe vinginevyo katika mambo ya pombe na majina yaliyopewa tofauti, vyote hivi ni katika mambo ya haram. Na haya Allah azza wa jalla amewatahadharisha kwayo Waislamu na akawataka wasimfuate sheitan, kwa kuwa sheitani anataka kwa hii pombe, anataka kwa hizi bangi, anataka kwa haya madawa ya kulevya, kwa mihadarati yote ambayo umma leo unasikitika. Wallahi, hakuna familia katika familia ya Kiislamu, hakuna familia katika familia zetu isipokuwa imekumbwa na mambo haya. Vijana wanatumia pesa zao, wanatumia mali za wazazi wao, wanaacha kutenda mambo ya kuleta maendeleo katika jamii yao, katika maisha yao. Watu wakaingia katika mambo ya kula dawa za kulevya, kutumia mambo ya haram, kutumia mambo ya mabangi, kutumia mambo ya pombe ambayo mabaya yake yameenea katika jamii za Kiislamu. Haya ni katika mambo ya haram, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametahadharisha juu ya mambo haya akasema, yashrabanna nasu min ummati al-khamra wa yusammunaha bighairi ismiha, wallahi watu wa umma wangu watakuja kunywa pombe katika uhai huu na wataiita pombe hiyo kwa majina yasiyokuwa yake. Leo kuna majina mengi, kuna pombe za halali na pombe za haramu, kuna dawa za kulevya, kuna mambo ya bangi ambayo mengi katika hayo yameathiri jamii ya Kiislamu, yakapoteza wafanyakazi wengi, wakapoteza jamii yenye kutegemea nguvu ya vijana, wakakosekana vijana hao kwa sababu ya mambo haya ya mukaddarati. Na si kama ni mambo ambayo yanatokezea bahati mbaya, pengine katika mtaa watu wanajua nyumba fulani na nyumba fulani ndio wanahusika na watu fulani ndio wanaoingiza, na ulimwengu unapiga kelele juu ya madhara. Wallahi, inafika wakati unamuona mtu aliyeumbwa na Allah katika umbile la ubinadamu anatembea barabarani kama mnyama, hajulikani anapokwenda na kurudi, namna alivyovaa, uso wake ulivyo, kwa sababu ya matumizi ya mukhaddarati allati a'zamu adraran min al-khamri, ambayo madhambi yake na madhara yake makubwa kuliko hata zile pombe ambazo zimekuja sarahatan katika Uislamu juu haramu wake.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Fa'lamu ayuha almuslimun, tambueni enyi Waislamu, annahu mimma harrama Allahu azza wa jalla fi kitabihi wa ala lisani rasulihi wa ajma'a almuslimun alayhi tahrimahu alkhamr hiya ummu alkhaba'ith. Fahamuni enyi ndugu wa Kiislamu, katika mambo ambayo Allah azza wa jalla ameyaharamisha cha Qur'ani kitakatifu, kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ulimi wake akayakataza na kuyatahadharisha, bali Mtume wa Allah ametaja laana, laana Allah alkhamra wa bai'aha wa asiraha wa mu'tasaraha wa muwakilaha. Mtume amewalani watu 10 katika pombe, yule ambaye mwenye kuuza, mwenye kununua, akila thamaniha, mwenye kula thamani yake, hamilaha, mwenye kubeba, walmahmulat ilay, na kile chenye kutumika katika kubebea ile pombe. Masikitiko ni kuona baadhi ya vijana wa Kiislamu, baadhi ya wazee wa Kiislamu, chumo lao liko katika mambo haya ya haramu. Ima mtu anashiriki katika sehemu moja au nyingine katika mambo ya pombe, ima mtu biashara zake ni za haramu, madawa ya kulevya, au mtu anauza bangi katika jamii ya Kiislamu. Wallahi, vijana wa Kiislamu ambao ni mujahidun, vijana wa kuisimamisha dini ya Allah, vijana wa kuoa, vijana wa kufanya kazi, wamekaa maskani, madenda yanawatoka, hawana future yoyote katika maisha yao kwa kule kutumia Mambo ya mapombe, mambo ya madawa, mambo ya mabangi, na pengine malezi ya mzazi wake ndio anamsukuma huko. Baba anavuta sigara, akitaka kuwasha sigara yuko mbali, anamwambia mtoto wake chukua sigara. Au mzazi hana malezi ya kumchunguza mtoto wake nani na nani anakaa naye, au stress ambazo zipo katika maisha za baadhi ya watu zinawafanya watu watoke wende katika sehemu za mbali. Mtu anakaa na marafiki wahuni, marafiki wabaya, wavuta bangi. Mtoto yule wa Kiislamu anayetegemewa na wazazi wake, pengine wazazi wamemsomesha toka mdogo mpaka mkubwa, wakatoa pesa zao, wakagharamika katika maisha yao. Asbaha ar-rajul la yastati'u fi'la shay, mtu anapambazuka hawezi kutenda chochote, hawezi kuoa, hawezi kufanya kazi, ukimpa pesa ataiharibu katika mikhaddarat. Wallahi hii ni katika jambo baya mno. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amewataja watu aina tatu hawatoingia katika pepo ya Allah. Miongoni mwa hao mudminul khamri, mtu mwenye kudumu katika jambo la kunywa pombe. Na miongoni mwa pombe ni hizi ambazo zipo, mirungi, bangi, madawa na mambo ya masigara na mengineyo, yote ni mambo ya haram katika Uislamu. Tizama wewe mzazi ambaye Allah amekutunuku neema kupata mtoto. Kuna wengine wanamtafuta asubuhi na jioni, amekutunuku mtoto wa kike au wa kiume, ikawa unamzembea katika malezi ya mtoto wako. Mtoto akawa sasa amekuwa ni ala, ni mzigo kwa watu, yani habebeki, huwezi ukampa kazi akaifanya, huwezi ukamsaidia, uso wake umebadilika, muonekano wake umebadilika, hajulikani kizee au kijana, kwa namna ya hali ilivyo. Na haya tunayozungumza wallahi tunayajua, wengi wetu tunayafahamu na tunawajua watu ndani ya familia zetu, ndani ya majumba yetu ambao wameathirika na mambo haya, na sisi ndio masuuliyuna mbele ya Allah azza wa jalla kwa kuyahalalisha yale tunayohalalisha. Mtume anasema la yashrabanna nasu min ummati alkhamra wa yusammunaha bighairi ismiha. Leo kuna pombe zinaitwa majina ya halali na watu wakaiweka katika mitaa yao na wakajulikana hawa, na wengine za haram katika miji. Haya yote ni katika mambo ya kuitumia vibaya neema ya akili, neema ya uhai, neema ya uzima. Wallahi wanakosekana watu wa kuleta maendeleo, wanakosekana watu wa kumwabudu Mola wao, wanakosekana watu wa kuleta jamii yenye muonekano mzuri, kwa sababu vijana wengi wameingia katika mambo haya, watu wengi wameingia katika mukhaddarat, na wazee wengine ndio wauzaji, na utawakuta mpaka wengine wanawake wameathirika na haya. Huu ni mzigo mkubwa katika jamii ya Kiislamu. Wallahi hatoweza kufanikiwa kuiondosha haya bila ya kurejea katika dini ya Uislamu, katika mafunzo sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila Muislamu akajua jukumu lake, akajua kwamba amekuja katika huu ulimwengu kwa kumwabudu Allah azza wa jalla, anakuwa yeye ni masuulu mbele ya Allah kwa yale aliyompa katika nguvu zake, katika neema mali yake, katika watoto wake, akasimamia. Na ili uweze kumwabudu Allah kiusawa na kiusahihi, lazima ukae chini ujifunze dini yako. Na wengi katika Waislamu hili jambo ni gumu katika uhai wao, hawataki kujifunza dini yao. Muislamu anafika miaka 40, anafika miaka 60, mwingine mpaka anastaafu kazi yake, anajua lugha tatu au nne au tano, ni hodari wa makazi, hodari ni katika ofisini, yeye ni mtu muhimu huko, lakini dini yake, kukisoma kitabu cha Mola wake hawezi, kuzijua sunna za mtume wake. Wallahi wengine hata kusali sala yao, wengine hata kujua tohara ya wake zao, kujua sala za wake zao ndani ya majumba. Na yuko na mwanamke miaka 30 au 40, utaulizwa mbele ya Allah, kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja wenu ni mchunga na kila mtu ataulizwa juu ya uchunga wake. Sasa ili tuweze kuondosha haya mabalaa yaliyopo katika jamii yetu, katika mitaa yetu ya mabaa na mapombe na mabangi yaliyotawala na madawa na kukosekana vijana, irji'u ila dinikum, rejeeni katika dini yenu. Na ili urejee katika dini, ujue dini yako kwa kukaa darasani ukajifunza. Lazima Muislamu awe na utaratibu wa kukaa madarasani. Kwa nini tunakaa matelevision? Katika matelevision kutazama mipira yenye kuendelea katika ulimwengu, lakini mtu ukimfungulia kitabu cha Allah, ukimwambia njoo usome tafsiri, njoo usome maneno ya mtume wako, njoo usome sala yako, ibada zako, Waislamu jambo hili hawalitaki. Wao wapo katika visa vya kuchekesha na vya
Lakini jambo la kumjua Mola wao, la kuijua dini yao, haya ni katika maradhi makubwa yaliyowakumba Waislamu. Haya mambo ya pombe, mambo ya mabangi, mambo ya almukhaddarati, mikhadarati iliyoenea katika jamii kwa sababu ya yale iliyotuma mikono yetu.
Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله كم الصلاة.